Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari ni kwamba mtu mmoja amedaiwa kuuawa katika maandamano yanayoendelea ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya yakiongozwa na waziri mkuu wa zamani wa Kenya na washirika wake wa Azimio. Katika taarifa ya habari ambayo imetolewa na chanzo cha uhakika cha habari, imeeleza kuwa maandamano hayo yamesababisha kifo cha mtu mmoja ambaye bado hajaweza kufahamika. Ikipitia akaunti zao tofauti za mitandao ya kijamii kuthibitisha tukio hili, Citizen TV Kenya imefichua kuwa marehemu alifariki katika maandamano yanayoendelea. Gari pia limeweza kuchomwa eneo la Mlolongo. Haya yanajiri wakati huo huo wanasiasa kadhaa wanaomuunga mkono Rais William Ruto wakitaka kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akamatwe kwa madai ya kusababisha machafuko nchini kwa kuongoza maandamano haramu. Seneta wa Nandi Mheshimiwa Cherargei ambaye alizungumza kuhusu maandamano yanayoongozwa na waziri mkuu huyo wa zamani wa Kenya amesema kuwa Raila Odinga anastahili kukamatwa na kuongeza kuwa hakuna kitakachofanyika ikiwa Raila atawekwa rumande. Katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance Cleophas Malala pia ametoa wito wa kukamatwa kwake Raila Odinga kwake Kithure Kindiki. Kwa taarifa zaidi ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako na uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya.